Naomba sasa nielezee TMCS kwa ufupi kabisa historia yake. Kwanza TMCS kama TMCS haikuwa TMCS kabla ya kuwa IMCS. IMCS tulikuwa tunamaanisha kwamba ni International Movement of Catholic Students. Hii ilianzishwa mwaka 1921 kule nchini Swaziland na ilianzishwa kutoka kwenye viunga vya vyuo vikuu nchini Swaziland. Haja au kiu kubwa ya waanzilishi wetu wa kuanzisha umoja huu wa vijana walioko vyuo na vyuo vikuu ambao tunaamini katika imani kanisa Katoliki ilikuwa ni kumkaribisha Kristu katika kweli na ile haki ya kumfahamu Kristu na kumpokea katika maisha yetu. Lakini ilikuwa inatuunganisha pamoja, ilikuwa ni kama jumuiya ya wanafunzi walioko vyuoni ambao ni Wakatoliki. Na hii adhma kubwa ya mwanzilishi ilikuwa ni baada ya kuona kuna vitendo vingi vya unyanyapaa kwa watu wenye mahitaji mbalimbali. Kwa mfano, ukisoma historia vizuri, ilikuwa inaelezea alibezi sana kwa watu wenye mahitaji. Watu wenye mahitaji ni nani? Ni mimi na wewe, ambao muda mwingine tunahitaji, labda tumeathirika na masuala ya kifamilia, migogoro ya kifamilia, tumeathirika na magonjwa, na hasa aliangalia watu waathirika kama ugonjwa wa ukimwi, lakini kulikuwa kuna masuala ya kivita, masuala ya kiuchumi. Unajua, tunapokuwa katika jumuiya zetu hatulingani vipato, hatulingani nyenzo za kutufanya tuishi. Kwa alibezi sana kwenye masuala ya wahitaji, na ndiyo maana ukisikiliza vizuri au ukisoma vizuri na ukijua vizuri utume huu ni kwamba unakuta tunasema TMCS motto preferential option for the poor. Maana yake ni kutoa vipaumbele kwa wahitaji. Wahitaji ni mimi na wewe. Sasa hii iliundwa maalum kwa ajili ya vijana tulioko vyuoni, na hii ilikuwa inajumuisha Wakatoliki wote kumkaribisha Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Hii tulikuwa tunakutana pamoja kama jumuiya, kama familia, kama watoto wa baba mmoja, tunasali pamoja. Na kwa Tanzania, historia ya TMCS mpaka kuzaliwa TMCS kutoka IMCS, hii ilianzishwa mwaka 1984 hapa Tanzania na ilianzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na aliyekuwa muasisi ni Msinyori marehemu Father Mbiku ambaye hivi sasa hatuko naye, na Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Amina.
Kwa hiyo ni historia fupi, na ilianzia pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kwa sasa Tanzania imetapakaa katika majimbo 24, na Mungu akitujalia nguvu na uhai na mipango yake ikaenda kama alivyopanga yeye, kwa sababu kila kitu anakifanya yeye. Tunatarajia tutakuwa na jimbo lingine jipya, jimbo teule la Kahama, ambayo tunategemea tarehe za hivi karibuni kabla kuelekea mwisho wa mwaka litakwenda kurasimishwa kuwa rasmi. Wito au chama chetu cha kitume kinafanya nini? Sisi kama moto wetu ulivyo au kama kauli mbiu yetu ilivyo ni kutoa kipaumbele kwa wahitaji. Utume huu umebezi sana kusaidia wahitaji mbalimbali, na kwa Tanzania tumejikita sana kusaidia watoto yatima, tumejikita sana kusaidia wafungwa, tumekuwa na hulka na tabia ya kutembelea wagonjwa, lakini wahitaji mbalimbali wanaotuzunguka katika jamii yetu ya Ukristo. Kwa mfano, tuna wanafunzi wenzetu walio ndani ya umoja wetu huu ambao hawana uhakika wa kupata chakula wanapokuwa vyuoni, hawana uhakika wa kupata mavazi, hawana uhakika wa kupata ada. Tumekuwa na tabia kwamba hatuwezi kukidhi mahitaji yao kulingana na uhitaji wao, lakini walau kwa kiasi kidogo tumekuwa na tabia au tumekuwa na ile hamu ya kuwasaidia kwa hali na mali. Kwa mfano, mwaka jana tuliweza kufanya kongamano letu la kitaifa la 13 jimboni Moshi katika shule ya Bendel, na tulifanikiwa kumsaidia mwana TMCS mmoja ambaye alikuwa anasoma diploma katika chuo cha Mwenge. Bahati mbaya sana akakutwa na changamoto mbalimbali za kifamilia, yani kwa maana ya kiuchumi. Kwa hiyo sisi tukiwa pale tuliweza kumlipia kwanza kodi ya chumba kwa sababu alikuwa anaendelea na masomo na amepanga nje ya mazingira ya chuo. Lakini pia tuliweza kumnunulia chakula ikiwemo mchele, unga, sukari, yani yale mahitaji ambayo ni ya kila Lakini hatukuishia hapo. Tukasema huyu sasa tumpe na elimu ya ziada ya kujikimu, ya ujasiriamali ule mdogo mdogo. Kwa aliweza kujifunza utengenezaji wa sabuni za maji kwa ushirikiano wa kwetu sisi kama TMCS, umoja wetu. Kwa aliweza kumudu kutengeneza mishumaa na kadhalika. Lakini tumekuwa na hulka na tabia ya kutembelea wafungwa. Mwaka jana huo huo tulipofanya kongamano letu la 13 Moshi, tulikwenda kwenye kituo cha watoto yatima na watoto waishio kwenye mazingira magumu ambacho kinalelewa na masista. Tuliweza kwenda kutoa misaada mbalimbali ikiwa ni vyakula, uniform, madaftari, peni, penseli. Vyote hivyo tuliweza kuvifanya kwenye umoja wetu. Lakini hatujaishia hapo. Tumekuwa ni watoa huduma ya moja kwa moja katika vyuo vyetu, kuvitembelea na kusali nao pamoja. Tumekuwa na utume wetu huu unasema walau hata kama haitakuwa ni kila siku jioni, basi tukutane kama jumuiya, tusali zile sala za jioni, tukumbushane, tupeane semina mbalimbali, tufundishane mafundisho mbalimbali ambayo yanatusaidia. Lakini pia tumeenda mbali zaidi, sasa hivi tumeweza kupata nafasi na wenzetu wanakuja vyuoni hawajapata sakramenti ya ubatizo. Sasa tumekuwa sisi ndio kama sasa walezi wa wao wanapokuwa vyuoni, kuweza kuwaweka kwenye karibu na zile parokia ambazo wanakuwa kwenye mazingira yao, wanaweza kuanza mafundisho na kupata hizo sakramenti. Huo ndio utume wa TMCS tulionao. Na kwa kumbukumbu nzuri, ndugu mtangazaji na wasikilizaji wote wanaotusikiliza kupitia Mwangaza FM, au mwaka jana tulikuwa na kongamano Moshi kama nilivyosema. Kongamano lilihudhuriwa na maaskofu zaidi ya 7 na wote walishiriki katika misa zetu katika zile siku 4, lakini pia walitoa mada mbalimbali. Sasa katika lile kongamano tulipata idadi ya watu wasiopungua 1500. Hawa ni wanavyuo wa ngazi ya certificate, diploma, kutoka VETA, kutoka vyuo vikuu kote nchini, na tuliweza kushiriki kwa pamoja. Tulijifunza mambo mengi, tulifurahia pamoja. Hatukuishia tu kushiba kiroho, lakini basi hata kiuchumi, kimwili tuliweza kunufaika. Kulikuwa kuna michezo, mashindano ya kwaya. Ndivyo hivyo inavyotukaribisha kama mama kanisa alivyotuambia kuishi kwa upendo na kutuweka pamoja watoto pamoja wanaoamini katika imani Katoliki. Ndivyo ambavyo tumeendelea kuwa na utaratibu huo. Huu ndio utume wa ushirika wetu wa TMCS.